Sawa jamani, kazi ya JWTZ hiyo sio kazi yao. Ile wakati wa vita, sawa, wakati wa vita kazi yao wao ni wanakuwa wanageuka wanakuwa walimu, kuwafundisha raia jinsi ya kuilinda nchi yao, sawa. Yani inamaanisha wao wakati wa vita. Kwa hiyo ndio jukumu letu sisi ni pamoja na kuzingatia nini, afya zetu, pamoja na huo usalama ambao nimeusema. Hapa sisi huduma zetu hizo ndizo nilizozisema. Zingine mambo ya vyakula atasemea Mr. nani? Mr. Paul. Na maeneo sisi hapa najua kuna watu hawawezi wakalala bila kuaminika kumeza dawa. Wanasema bila kumeza dawa. Unajua watu wanazoea tofauti. Sisi kama kumeza dawa kwenye maeneo yetu sisi haya hamna vileo. Sisi hapa kuna maji tu na soda. Sasa wale hapa ni Ikonda, kwa hiyo anaweza kukondesha mtu kama hatakuwa makini. Kuna dalili hizo, sawa? Wewe zingatia kwamba inabidi ukae humu ndani, nani huduma zingine zile za nyumbani baadhi utazikosa. Ukizihitaji basi ufahamu kwamba unaweza ukafanyaje, ukakonda. Eneo hili linaitwa ni Ikonda. Kwa hiyo baadhi ya huduma tunasisitiza sana baadhi, kwa jitahidi kuvumilia ndani ya siku hizi ngapi? 10. Ndani ya siku 10 jitahidi kuvumilia ili tusipate matatizo hapo wapi? Hapo baadaye. Na tukienda huko Ikonda, kuna wengine wakishameza dawa hizo wanaweza kuvamia nyumba za watu. Wanaweza kuvamia nyumba za watu. Sawa jamani? Sasa mimi nawapeni taarifa. Eneo hili nimesema lina usalama, lakini kuna wajane wengi pia na wagane wengi. Sawa? Sasa ukishagundua kwamba kuna wajane wengi na wagane wengi unaweza kupata picha. Sasa wewe unaweza kumpata mgane mmoja wapo au mjane mmoja wapo, ukaona kwamba nimegundua dhahabu, si ndio? Basi sisi tunasema kwamba ukimwona mgane au mjane, basi sentensi moja inasemwa tunapozungumza na vijana wetu, tunawaambia kwamba unamwona mchumba wa sasa, mpenzi mpya, si ndio? Mpenzi wako mpya, si ndio? Basi ufahamu ni mpenzi wa